Taarifa ya uwekezaji wa elimu Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2018. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ndugu Charles Francis Kabeho, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe kimerithi majengo ya shule ya kati ya wasichana Middle School ikimilikiwa na kanisa la Kilutheri KKKT kuanzia mwaka 1975 baada ya kanisa la Kilutheri kukabidhi kwa serikali majengo hayo mwaka 1970. Kwa wakati huo vyuo vya maendeleo ya wananchi vilikuwa chini ya Wizara ya Elimu ya Taifa. Mwaka 1990 vyuo vilihamishiwa kwenda Wizara ya Serikali za Mitaa na Masoko. Baada ya muda mfupi tena vikamilikishwa Wizara ya Jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto, na kisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa sasa vyuo vipo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mahali chuo kilipo. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe kipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Sungwi, kata ya Kazimzumbwi, kitongoji cha Sanze ambacho kipo katika mlima wa Matumaini, kilomita 32 kutoka jijini Dar es Salaam na kilomita 2 kutoka Kisarawe mjini. Mipango ya chuo. Moja ni kutoa mafunzo yenye kuongeza maarifa, stadi na asasi nyingine za serikali, madhehebu ya dini mbalimbali na mashirika ya kiserikali na wananchi, kubuni na kutekeleza programu na miradi madhubuti ya kutokomeza janga la ukimwi na umaskini na kupiga vita rushwa. Tatu, mwisho wa mafunzo mwanachuo mshiriki awe na uwezo wa kubuni na kuendesha programu mbalimbali zitakazoinua kiwango cha fikra, maarifa, stadi za wananchi kuhusu mazingira yao na ulimwengu kwa ujumla. Namba 4, mwanachuo mshiriki awe na uwezo wa kuendesha programu mbalimbali za kuhifadhi mazingira kwa wananchi zinazohusu matumizi bora ya ardhi kwa kuzingatia kanuni za kilimo na ufugaji, miti na maua na utunzaji wa vyanzo vya maji. Namba 5, kuanzisha mradi wa kuchakata muhogo na kutengeneza unga kwa kuwa mashine zipo tayari. Pia mradi huu utatumika kama sehemu ya mafunzo kwa wanachuo hasa somo la ujasiriamali. Namba 6, kuongeza kozi zingine ambazo bado hatujafanikisha kuwa nazo kama kozi ya useremala na kilimo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2018, karibu utembelee baadhi ya fani tulizo nazo hapa chuoni kwetu. Mafunzo. Chuo kinatoa mafunzo katika fani zifuatazo: ufundi uwashi, umeme wa majumbani, upishi.
Funza taaluma hii ya ufundi itawasaidia katika maisha yao, sababu mimi naamini kila anayesoma hapa anatoka ameshaelewa ufundi aliyosomea unamsaidia yeye kuweza kukabiliana na changamoto ambazo anazikuta mtaani, namsaidia yeye mwenyewe kuweza kujiajiri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kutilia maanani vyuo hivi ili viweze kuwapatia watoto wetu elimu ambayo ni bora. Hivyo niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari au nisikiti nimetembelea na kuweza kuona fani ambazo zinafundishwa katika chuo hiki. Hivyo tutaweka alama au kumbukumbu ya kikao cha kutembelea maeneo haya. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe kimetembelewa na ndugu Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru
Kitaifa mwaka 2018 tarehe
16 mwezi wa
7 mwaka 2018.
Kwa kweli ni ufundi ambao unasaidia, lakini pamoja na taarifa yenu mmesema mliletewa milioni kama 100.
Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisarawe kimetembelewa na ndugu Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru
Kitaifa mwaka 2018 Tarehe
16 mwezi wa
7 mwaka 2018.
Funza taaluma hii ya ufundi itawasaidia katika maisha yao, sababu mimi naamini kila anayesoma hapa anatoka ameshaelewa ufundi aliyosomea unamsaidia yeye kuweza kukabiliana na changamoto ambazo anazikuta mtaani, namsaidia yeye mwenyewe kuweza kujiajiri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kutilia maanani vyuo hivi ili viweze kuwapatia watoto wetu elimu ambayo ni bora. Hivyo niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari au nisikiti nimetembelea na kuweza kuona fani ambazo zinafundishwa katika chuo hiki. Hivyo tutaweka alama au kumbukumbu ya kibao cha kutembelea maeneo haya. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na asasi nyingine za serikali, madhehebu ya dini mbalimbali na mashirika ya kiserikali na wananchi kubuni na kutekeleza programu na miradi madhubuti ya kutokomeza janga la ukimwi na umaskini na kupiga vita rushwa. Tatu, mwisho wa mafunzo mwanachuo mshiriki awe na uwezo wa kubuni na kuendesha programu mbalimbali zitakazoinua kiwango cha fikra, maarifa, stadi za wananchi kuhusu mazingira yao na ulimwengu kwa ujumla. Namba 4, mwanachuo mshiriki awe na uwezo wa kuendesha programu mbalimbali za kuhifadhi mazingira kwa wananchi zinazohusu matumizi bora ya ardhi kwa kuzingatia kanuni za kilimo na ufugaji, miti na maua na utunzaji wa vyanzo vya maji. Namba 5, kuanzisha mradi wa kuchakata muhogo na kutengeneza unga kwa kuwa mashine zipo tayari. Pia mradi huu utatumika kama sehemu ya mafunzo kwa wanachuo hasa somo la ujasiriamali. Namba 6, kuongeza kozi zingine ambazo bado hatujafanikisha kuwa nazo kama kozi ya useremala na kilimo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2018, karibu utembelee baadhi ya fani tulizo nazo hapa chuoni kwetu. Mafunzo. Chuo kinatoa mafunzo katika fani zifuatazo: ufundi uwashi, umeme wa majumbani, upishi,